Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, nimejihami na mengi ili uweze kuyapata. Sasa Oburu Odinga, party leader wa chama cha ODM, kuna mkutano ambao alifanya wa kisiri na Kalonzo Musyoka akitafuta kuunda muungano kama plan B na Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua iwapo William Ruto hatafanya jinsi ambavyo ODM inataka. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, ODM imesimamisha rasmi mazungumzo ya kuunda muungano na serikali tawala ya UDA kwa kitu ambacho wanakiita kwamba hawapewi heshima. Vile vile kile ambacho waliweza kueleza kwamba ni matamko yasiyokuwa na heshima kutoka kwa viongozi wakubwa ndani ya chama cha UDA. Ukitaka kuelewa kwamba ODM na UDA hawako kwenye mazungumzo ya kuelewana, wamekosana, sikiliza Women Rep wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris hii leo Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 4 alipokuwa anazungumza katika mkutano wa chama cha ODM ambao waliweza kuuita kwa minajili ya kuzungumza na vijana, yaani ODM Youth League.
Our broad-based partners, mutusikize vizuri. Sisi watu wa ODM, kwa heshima ya baba, mutuheshimu tafadhali, kwa sababu tumewapatia heshima, lakini mnatupeleka hivi hivi. Mjue hawa watu wote hawawezi kupiga pahali ingine, wanalinda ground, wanalinda mwananchi na tuko united. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na Oburu Odinga wameagiza wabunge wote wa chama cha ODM kususia kumpigia Rais William Ruto kampeni za mwaka 2027. Wamesema kwamba mambo ya kupigia William Ruto kampeni hawataki. Sasa kulingana na taarifa za siri ambazo nimepokezwa zinaeleza kwamba ODM na UDA walikosana kwa kile ambacho wanaeleza kwamba hawapewi heshima ndani ya serikali ya broad based government. Lakini Oburu Odinga anaamini kwamba kando na UDA, chama chake cha ODM kiko na nafasi bora ya kuunda coalition na vyama vingine ambavyo ni vidogo. Aha. Kulingana na Oburu Odinga anasema kwamba ODM iko na nafasi ya kuunda serikali au kuunda coalition na vyama vingine vidogo kama vile akina Wiper, kulingana na yale ambayo Oburu anasema eti kwamba hivyo vyama ni vidogo. Sasa ninaelezwa hivi tayari, kama unajua tayari UDA imeweza kumeza ngome za ODM. Mfano, angalia upande wa Western, yani upande wa Abaluya, upande wa Mombasa, tayari UDA imemeza, imenunua wabunge wake wameingia, ama imenunua wabunge wa ODM wameingia kwa serikali. Vile vile ODM wamekuja kurealize kwamba Nairobi imeingia upinzani, imeingia DCP, imeingia na Wiper na Jubilee ya viongozi wa upinzani, na ndio maana unaona wanapiga kelele, wanataka kitu ambacho kinaitwa zoning. Sasa kulingana na intelligence information ambayo nimepewa, maji yalianza kumwagika tangia ODM walipofanya mkutano ambao waliita SDC, Special Delegation Convention Nairobi. Ule mkutano ambao waliweza kupiga kura wakamuondoa Sifuna, wakamuondoa Godfrey Osotsi na wakampigia kura Oburu Odinga kuwa party leader. Sasa serikali ninaelezwa kwamba ilitumia takriban ya shilingi milioni 400 kuweza kuwezesha huo mkutano, wakiwa na imani kwamba baada ya huo mkutano sintofahamu, vita ndani ya ODM vitaisha. Lakini sasa taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba Gladys Wanga naye Junet Mohamed wametumia nafasi ya ODM kutaka mabilioni ya pesa kutoka kwa William Ruto. Mfano, sasa hivi wamekuwa wakitumia nafasi ya ODM kwamba itamuunga William Ruto mkono, wakitaka shilingi bilioni 2 zaidi kwa minajili ya kumobilize wananchi kwa ground waweze kujiandikisha kama wapiga kura. Yaani wapewe shilingi bilioni 2. Junet Mohamed na Gladys Wanga ni wanataka wapewe shilingi bilioni 2 ili wapewe choppers, yani ndege, waabiri magari, waende ground, wa mobilize wananchi kwenye ngome za ODM waweze kujiandikisha kama wapiga kura. Kama umekuwa makini, haujawahi ona viongozi wa ODM wakishiriki kwenye hilo zoezi, wanataka pesa kwanza. Sasa kipindi ambapo umekuwa ukiona wabunge wa chama cha ODM wakipigia kelele serikali ya William Ruto eti kwamba wanataka heshima, Junet Mohamed na Gladys Wanga wao wamekuwa chini ya maji wakitaka pesa, wakitaka pesa kama njia binafsi ya kujitakia mema. Sasa inaripotiwa kwamba kipindi ambapo waliweza kuwasilisha hilo hombi kwake William Ruto wakitaka hizo shilingi bilioni 2, William Ruto hakukataa, ila aliweza kuwapea masharti. Je, ni masharti yapi hayo? Kumbuka kwamba Junet Mohamed na Gladys Wanga walitaka hizo pesa, lakini William Ruto akawapea masharti. Masharti gani hayo? Instead, William Ruto aliweza kuwaundia jinsi ambavyo pesa hizo zitatumika. Atakuwa anawaundia mikutano, he will be organizing meetings on behalf of them, alafu wao wanaenda kwa ground na kuwaambia wananchi waweze kujiandikisha. Sasa inasemekana kwamba hiyo proposal ya William Ruto ndio iliweza kukasirisha hao viongozi wawili, Wanga na Junet Mohamed. Mpaka sasa hivi haujawahi ona Junet Mohamed akizungumza kwamba wanataka power. Mpaka sasa hivi unaona Gladys Wanga amekaa mkali kama pilipili. Walikuwa wanataka hizo pesa nyingi sana, lakini walipopewa proposal na William Ruto wakakaa wazimu, kitu ambacho kimeweza kuibua maswali. Je, hizi pesa ambazo walikuwa wanaitisha, je, zilikuwa za ku mobilize ground waweze kujiandikisha kama wapiga kura kweli? Sasa ninaelezwa mpasuko zaidi umeweza kuripotiwa ndani ya chama cha ODM. Kwa nini? They demand zoning arrangements where coalition parties avoid fielding candidates against each other in their stronghold. Sasa wanataka mfano kama vile Nyanza ni ngome ya ODM, UDA wasitoe wagombea wake. Hiyo ndio zoning. Hiyo ndio imefanya mpasuko umeweza kutokea zaidi ndani ya serikali ya broad based government. ODM ina insist kwamba zoning lazima iweze kufanyika katika ngome zao kama vile Nyanza, Western na Mombasa, lakini UDA wamesema kwamba watatoa wagombea wa viti mbalimbali Kenya nzima. Sasa William Ruto, kama mnakumbuka kipindi ambapo alikuwa Kisii, alizungumza kwamba hata ruhusu baadhi ya viongozi ambao wanachochea serikali ya broad based government iweze kuvunjika.
Wale ambao alikuwa anamaanisha ni Junet Mohamed na Gladys Wanga ambao wanataka kutumia nafasi ya chama cha ODM kujitajirisha, kutaka pesa zaidi. Sasa ninaelezwa hivi, sources further allege that this is not the first time the duo Gladys Wanga and Junet Mohamed has attempted to leverage the party's name to solicit large sums of money without the knowledge of ODM leadership. Ninaelezwa hivi, hii si mara ya kwanza wamekuwa wakitaka kutumia nafasi zao kama viongozi wa ODM kutaka kutafuta pesa. Lakini sasa kitu ambacho kimewakasirisha zaidi, kitu ambacho kimekasirisha viongozi wa ODM zaidi ni jinsi ambavyo viongozi wa chama cha UDA wameingia kwenye ngome za chama cha ODM, mfano Luo Nyanza, wameendeleza mambo ya voter registration. Yaani wao ndio wanaambia, wanahimiza wananchi kwa ground waweze kujiandikisha kama wapiga kura, kitu ambacho ODM wanaona ni kana kwamba Ruto amewapangia. Aswa huyu Raymond Omolo, ODM haimtaki kabisa, haimtaki. Wanaona ni kana kwamba anazima umaarufu wa chama cha ODM eneo la Nyanza. Ninaelezwa kwamba mnaelewa ule mkutano ambao ulikuwa wa SDC, William Ruto aliweza kutoa pesa za mlipa ushuru, yani taxpayers money, akalipia fare delegates wa chama cha ODM kutoka Nyanza, Mombasa, ili waende kwenye mkutano wa chama cha ODM ambao ulikuwa unaongozwa na Oburu Odinga Machi upande wa Nairobi. Sasa ODM waliweza kutoa idadi kwamba delegates walikuwa 6000 na walitarget 100 million ambazo zingetumika kuwalipia hao delegates mahala ambapo, ama ukipenda hao wajumbe mahala ambapo walikuwa wanalala, chakula na pesa kidogo, ambapo tunaelezwa kwamba delegates kutoka upande wa Nyanza walipewa 25,000 each na delegates kutoka sehemu zingine kama vile Western na Mombasa wakapewa 30,000. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Lakini sasa kitu ambacho ODM haikuelewa, William Ruto alitoa hizo pesa akiwa amewaweka kwenye mtego. William Ruto alipiga hesabu akagundua kwamba delegates ambao ODM ilikuwa imeleta ni 3000 na wala sio 6000 walivyokuwa wameripoti. Sasa hizo pesa ambazo William Ruto alikuwa ametoa 100 million akazuia Gladys Wanga na Junet Mohamed wasiguze. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yaani inaelezwa kwamba it forced the ODM officials including Junet and Gladys Wanga strongly denied the 100 million figure, calling it false and exaggeration, insisting that the official number of delegates was only 3,000 based on their constitution. Junet is the ODM director of election. Sasa walinyimwa hizo shilingi milioni 100, na ndio maana kama umekuwa makini umeona Junet Mohamed of late ametulia, haongei, kwa sababu yeye na Gladys Wanga walinyimwa shilingi milioni 100 ambazo wangetumia kuwalipa wale delegates wajumbe ambao waliweza kuwatoa kwa ground. Instead viongozi tofauti wakachaguliwa wakapewa zile pesa, lakini William Ruto aligundua ukora wao. Walikuwa wanamdanganya kwamba wameleta delegates 6,000, kumbe walikuwa ni delegates 3,000. Sasa ninaelezwa hivi, following the current happenings, Oburu has been on silent talks with Kalonzo and Rigathi Gachagua, which has sparked intense speculation regarding new political alliance ahead of 2027.
Kutokana na jinsi ambavyo ODM inazidi kuyumbayumba na mazungumzo na serikali ya William Ruto, imebidi Oburu ameenda kutafuta urafiki na Kalonzo na Rigathi Gachagua. Licha kwamba wanalimana hapa public, lakini chini ya maji Kalonzo, Gachagua na Oburu Odinga wapo kwenye mikutano. ODM imeingia kwenye mpasuko zaidi, mpasuko wa Linda Ground ambayo inaongozwa naye Oburu Odinga na Linda Mwananchi ambayo inaongozwa naye Edwin Sifuna. Kumbuka kwamba Linda Ground wao wanataka kucontrol mahala ambapo ama mwelekeo ambao ODM itachukua, kama ni kumuunga William Ruto ni sawa. Lakini kumbuka kwamba Linda Mwananchi yake Edwin Sifuna wao wanakataa huo mwelekeo ambao Oburu Odinga umeuchukua kumsapoti William Ruto, wakieleza kwamba mpango huo unaenda kinyume na 10 point agenda. Kuendeleza mpasuko ndani ya ODM zaidi. Kuendeleza mpasuko ndani ya ODM zaidi, mrengo wa Linda Mwananchi wake Oburu Odinga umeweza kupasuka, yani mrengo wa Linda Ground kuniradhi wake Oburu Odinga umeweza kupasuka into two parts zaidi. Kumbuka kwamba ndani ya ODM tuko na Linda Ground na Linda Mwananchi, lakini Linda Ground imeweza kupasuka into two factions. Faction ya kwanza ni ile ambayo inataka zoning ambayo inaongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, tuko na Peter Kaluma na viongozi wengine. Lakini tena ndani ya Linda Ground tuko na viongozi ambao hawataki kitu ambacho kinaitwa zoning. Kumbuka kwamba Linda Ground yake Oburu Odinga wanasema kwamba wanataka zoning ili waweze kusalia na nambari ya wabunge ambayo ODM iko nayo sasa hivi. Lakini upande ule ambao uko ndani ya Linda Ground lakini ambao umekataa zoning ukiongozwa naye Millie Odhiambo mbunge wa Suba North, Elisha Odhiambo mbunge wa Gem, Jared Okello mbunge wa Nyando pamoja na Tom Ojienda na Felix Odiwuor. Wao wanasema kwamba mkitaka zoning mtaua demokrasia. Wengi wao wanahisi kwamba Oburu Odinga huenda akatumia hii nafasi ya zoning ili kuweza kupeana party nomination certificates bila ya kufanya kitu ambacho kinaitwa uchaguzi wa mchujo. Na hicho kitu wanasema kwamba kitaua demokrasia ya chama. Wanahisi kwamba kuna viongozi ambao wako popular kwa ground. Kuna baadhi ya viongozi ambao wako madarakani, iwapo zoning itaachiwa maeneo ya Nyanza na maeneo mengine, huenda Oburu Odinga akapewa pesa akarudisha hawa wabunge na viongozi ambao wako madarakani, lakini wale ambao wako popular kwa ground wakanyimwa tiketi. Sasa kitu hicho kimeweza kusukuma ODM kuendelea kupasuka zaidi. Sasa ninaelezwa hivi. Ninaelezwa hivi. Sasa mpasuko huo, mpenzi mtazamaji, wa kutaka zoning, viongozi wanaonya kwamba huenda ukaonyesha chama cha ODM kwamba ni chama cha Luo Nyanza peke yake. Sasa ripoti zinaeleza kwamba Oburu, Kalonzo wamekuwa kwenye mazungumzo kipindi ambapo haya yote, huu mpasuko unaendelea, huku Oburu akitafuta nyumba mpya mahala ambapo watajikinga iwapo William Ruto atawatema. Lakini kumbuka kwamba Oburu Odinga aliambia wazee wa Luo kwamba mkutano wa yeye na Kalonzo Musyoka ni siri, mazungumzo yake watakuja kuambiwa baadaye. Now, following the mixed reactions, Oburu emerged from the cold last week and dismissed A figment of imagination discussion in the public domain purporting to outline the agenda for the impending talks with the broad-based partner in UDA. Speaking when he met Nyanza church leaders in Kisumu, Oburu said the agenda for the meeting remains guarded secret for now and will only be made public at the late date. Unaona, amesema kwamba mkutano wake na Kalonzo, mazungumzo yao yatakuja kuwekwa bayana baadaye. Sasa ndoa kati ya UDA na ODM inazidi kupasuka kila kukicha, huku Oburu Odinga who took over leadership from ODM following the death of his young brother Raila Odinga in October maintained that the party is not ready to cede any elective position in the strongholds to any other party. Unaona, Oburu Odinga amesema kwamba hawataachia viti vyao kuelekea UDA. Lakini kumbuka kwamba Hassan Ali Joho, waziri wa madini, ameweza kumgombeza Oburu Odinga. Kwa nini anamgombeza Oburu Odinga? Anamgombeza Oburu Odinga kwa sababu Oburu ameweza kuachia Secretary General wa chama cha UDA kuvamia ngome ya chama cha ODM ya Coast. Sasa hivi as we speak, Coast yote imeingia UDA. Kitu ambacho Hassan Ali Joho anasema kwamba ni njama ya kuweza kuua na kumaliza popularity yake eneo la Coast. Kumbuka kwamba Hassan Ali Joho alikuwa anataka kutumia hiyo nafasi kutetea na kutaka deputy president docket, lakini sasa anaeleza kwamba Oburu ameweza kumwachia Hassan Ali Joho pamoja na Amason Kingi kuvamia eneo la Coast, kitu ambacho kimeweza kumaliza ODM nguvu yake ama kuweza kumaliza nguvu ya chama cha ODM eneo la Coast, kitu ambacho kiliweza kusababisha Oburu Odinga kumvamia Secretary General wa chama cha UDA Hassan Omar na kumwambia kwamba yeye ndiye anachochea mpasuko kati ya ODM na UDA. Ninakuambia pale ndani, mpenzi mtazamaji, mpasuko unazidi kupanuka, na kitu ambacho kimeweza kusababisha mpasuko huu kupanuka, kumbe sio mambo ya zoning, ni viongozi ambao wameweza kuweka maslahi yao mbele, Junet Mohamed na Gladys Wanga ambao wanahitaji shilingi bilioni 2 ili kumwezeshea William Ruto, yani kumhakikishia William Ruto kwamba watu wa Luo Nyanza watajiandikisha kama wapiga kura na sehemu za ODM ama sehemu ambazo ni ngome ya chama cha ODM kama vile Western, Mombasa, Luo Nyanza na even Kisii as they have demanded. Lakini William Ruto amewaambia hizo pesa ziwapei, nitawapangia mikutano, nyinyi muende pale mwambie wananchi wajiandikishe. Hicho kitu ndicho kimekasirisha Wanga, Junet Mohamed wamekasirika na William Ruto. What can you tell ODM? Unaona sasa Oburu Odinga amelazimika kwenda kutafuta urafiki naye Kalonzo na Rigathi Gachagua. Hizi ni taarifa za siri, intelligence information. Sijui wazo lako ni lipi? ODM wanayumbayumba. ODM waliharakisha haraka sana kuingia kwenye ndoa na William Ruto, na tayari William Ruto amekwisha nunua baadhi ya wanachama wa ODM, amekwisha nunua baadhi ya wabunge wa chama cha ODM. Sasa ODM hawana lao, wamebaki kulia wakihitaji heshima kutoka kutaka mamlaka, from demanding power now they are demanding respect. What is your take?